Kiswahili ya Afrika Mashariki wanaozuoni imepotea, haikuandikwa. Sasa kama haikuandikwa, na sisi tukibakia kulaumu tu, itakuja kuandikwa ni nani? Tumshukuru yule ndugu yetu, kijana chetu, sahibu yetu, mwandani wetu Ustadh Hussein Mudi yule wa Nairobi, amejitahidi, amecheza dori kubwa sana kwa kuandika tarikhi ya wanaozuoni karibu 60 na amehifadhi ile tarikhi, na tunania na sisi kuwaandika wanaozuoni wale, lakini kwa lugha ya Kiarabu, si Kiswahili. Yeye ameandika Kiswahili, mwingine ataandika Kiingereza, mwingine ataandika lugha atakayo, lakini kimaoni yangu nataka niwaandike kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu hawa sharafu waliopata, manzila waliopata, daraja ambayo kwamba imefanya mpaka leo tuwasoma ni kuitumikia dini, dini ambayo kwamba kitabu chake ni Qur'ani, dini ambayo kwamba yastamiddu al-ahkama min as-sunna wa kilahuma arabiyun. Kwa hiyo tukiwazungumza kwa lugha ile waliotumikia dini, utamu utakuwa nini? Utakuwa kuna ladhatul al-khitab. Si Mtume atuambia dhaqa ta'ama al-iman, sangine wala lakini husikii tamu, lakini sangine atakiwa ule na uko sikia tamu. Dhaqa ta'ama, ule utamu. Tukiwazungumzia kwa lugha ya Kiarabu tutapata ta'ama al-khitab, utamu, kwa sababu ndio lugha iliyowainua, ndio lugha walioitumikia, na walioandika kwa lugha nyingine waandike, lakini ni tarikhi ibakie. Lakini tarikhi yetu ya wanaozuoni yataka kutumikiwa sana, kwa sababu imepotea na itazidi kupotea. Al-Allama al-marhum al-Ustadh Harith ameandika chaguo la wanaozuoni, ni kitabu kiko. Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi ndio huyu ameandika haya, na kitabu kama nilivyoashiria kimefanywa tarjama kwa lugha ya Kiingereza. Marekani wameona ni kitabu kina umuhimu. Sisi Mungu ametusaidia tukaweza kuwafanyia tarjama hao kwa lugha ya Kiarabu kwa mashairi, na pia nina nia na nishaanza kuyasherehe yale mashairi. Kula nilomtaja shekhe huyu ni wa wapi, asili yake atoka wapi, ni tarikhi lazima tupiganie kuibakisha, na tukikaa kuwalaumu wa nyuma hawakuandika na sisi tusipoandika tutakuja kulaumiwa na sisi pia. Lazima sasa tuache lawama, tuingie katika nini, maidanul amal, tufanye kazi, na ni kazi kubwa sana ya kuwazungumzia wanawazuoni wetu.